Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na asante sana kwa kutucheki, asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa comment zako ambazo unazidrop hapo sehemu ya comment, na of course mimi napata nafasi nzuri sana ya kuzijibu. Kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uwe karibu zaidi na sisi kwa more stories. Pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele, of course hiyo ni bell notification, ni muhimu sana. Acha mtazamo wako, acha comment yako hapo. Kama bado hujaanza kufanya huo utaratibu, ebu uanze leo na utaona matokeo yake yatakuwaje. Usisahau pia kulike pamoja na kushare story hii ambayo unaitazama sasa hivi. Karibu sana. Sasa ambacho kinaendelea katika mitandao ni ujio wa kolabo ambayo inasemekana kwamba ni moja kati ya kolabo kubwa kufanyika, si ndio, kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Ni kolabo ambayo hatukuitegemea. Unajua kuna baadhi ya kolabo ambazo labda pengine kuna watu ama wapenzi wa burudani, wapenzi wa muziki wanawishi zitokee, si ndio? Mfano, ukijaribu kucheki na story ambazo zimepita hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, utagundua kwamba nilivyoweka ile story ya picha ya pamoja ya Diamond Platnumz pamoja na Marioo, watu wengi sana waliwish kolabo hiyo itokee. Sasa kuna baadhi ya kolabo ambazo watu hata hawazifikirii na wala hata hawaoni labda pengine umuhimu wake ama ukubwa wake, lakini trust me, hiyo kolabo ikifanyika itakuwa na matokeo tofauti na namna ambavyo watu wanafikiria. Hiyo picha ambayo unaiona hapo ambayo nimekuwekea sasa hivi ni picha ambayo imepostiwa kwenye account ya Instagram ya Jux, lakini pia picha hiyo hiyo imepostiwa kwenye akaunti ya Instagram ya Otile Brown. Huyo ambaye yuko na Jux hapo ni Otile Brown na ni picha ambayo imepigwa studio. Sote tunafahamu kwamba Otile Brown yuko Bongo sasa hivi na amekuwa akizunguka hapa na pale katika kuhakikisha anafanya interviews na issue kama hizo. Wiki iliyopita alikuwa pale Wasafi FM Block 89 akafanya interview kubwa sana, moja kati ya interview ambazo zimetazamwa sana kwenye YouTube. Sasa mtu wa kwanza ambaye aliposti picha hiyo na kuweka caption alikuwa ni Otile Brown mwenyewe, ambaye aliposti hiyo picha kama masaa 13 yaliyopita na kuandika na kaka yangu, akamtag @JumaJux, tumejaliwa moja ya kimataifa, mmeiomba sana hii, haya kaa mkao wa kula. Akaweka emoji ya bendera ya Kenya pamoja na emoji ya bendera ya Tanzania, akaweka hashtag ya OB kwa maana ya Otile Brown, akaweka hashtag ya Just in Love, Just in Love Music, then akaweka pia hashtag nyingine hiyo ya We Got Nothing But Love, akaweka hashtag nyingine ya badness. Sawa, na ni posti ambayo imekuwa na likes zaidi ya 16,000 so far na comment zaidi ya 350. Sasa kama hiyo haitoshi mtazamaji, Jux pia ameposti picha hiyo hiyo ambayo nimekuonyesha pale, na yeye ameweka caption, ameandika tumetengeneza wimbo mkubwa sana leo with my brother, akamtag Otile Brown, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania, then akaweka emoji pia ya bendera ya Kenya, akaweka hashtag AfricanBoy, hashtag the love album. Sote tunafahamu kwamba Jux bado anaipromote album hiyo na tayari album imeshatoka, so haina maana kwamba labda pengine hii kazi inapatikana labda pengine itapatikana kwenye hii album ambayo tayari imeshatoka, so obviously haiwezekani hiyo. Na ni posti ambayo so far ina likes zaidi ya 36,000 na comment zaidi ya 585. Ukimzungumzia Jux, kolabo kubwa ambayo ameshaifanya Afrika Mashariki ni ile kolabo ambayo alifanya pamoja na Nyashinski, moja kati ya kazi nzuri sana ambazo kiukweli zilipata nafasi sana, si ndio? Otile Brown, kazi ya mwisho ambayo alifanya na msanii wa Bongo Flava ni kama miaka miwili iliyopita, ambayo alifanya na Baraka the Prince. Sawa, Otile Brown ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa Kenya sana, hasa Mombasa. Sawa, kwa sababu ni Mkenya ambaye ana asili ya Mombasa, na Jux ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa Tanzania. Kwa hiyo ukijaribu kuunganisha mionekano yao pia, wote ni good looking guys, si ndio? Wanapenda kuonekana vizuri, si ndio? Wanapenda kufanya video nzuri, wanapenda kuvaa na kupendeza. Imagine video itakuwaje, si ndio? So watu wengi wanajaribu kuimagine hii kazi na kuona namna gani ambavyo itakuwa. Okay, big up sana kwa Otile Brown, big up sana kwa Jux, na bado hatujajua hii ni kazi ya of course itakuwa ni kazi ya Jux ama itakuwa ni kazi ya Otile Brown, hatujajua, ama pengine itakuwa ni kazi ya kwao wote wawili, bado hatujajua. Producer ambaye amefanya hii kazi pia Bado hatujamfahamu kujua ni producer gani ambaye atakuwa amefanya hii kazi. Sawa. Una mtazamo gani kuhusiana na hii story? Una mtazamo gani kuhusiana na hii collab ambayo itakuja kati ya Otile Brown pamoja na Jux? Weka maoni yako hapo sehemu ya comment. Usisahau pia kusubscribe kama bado, bonyeza alama ya kengele pia kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, hiyo ni bell notification. Lakini pia nakusihi usisahau kulike pamoja na kushare. This is Showtime Updates.